Uhali gani mtazamaji wa Elikunda TV, karibu tukuhabarishe. Usisahau kusubscribe ili kupata taarifa zaidi. Dr. Augustine Mahiga alizaliwa Agosti 28 mwaka 1945 huko Tosamaganga, jimbo la Kalenga mkoani Iringa. Alitakiwa kutimiza miaka 70 ifikapo Agosti mwaka huu. Amesomea elimu ya msingi katika shule za serikali enzi ya mkoloni na alihitimu darasa la nane muda mfupi baada ya uhuru. Safari ya elimu ya Dr. Mahiga ilikuwa ya umaskini uliopitiliza. Alishindwa hata kuendelea na elimu ya sekondari kwa kuwa hana fedha za kutosha za kulipia mashuka na blanketi, hadi aliposaidiwa na msamaria mwema kutoka shirika la Kennedy wakati huo. Aliendelea na masomo ya sekondari hapa hapa nchini na mwaka 1968 alijiunga katika Chuo Kikuu cha Afrika Mashariki, Dar es Salaam na kuhitimu shahada ya sanaa akibobea kwenye elimu mwaka 1971. Mwaka huo huo Dr. Mahiga alipata ufadhili na kuendelea na masomo ya juu nchini Canada katika Chuo Kikuu cha Toronto ambako alihitimu shahada ya uzamili. Aliendelea na masomo ya shahada ya uzamivu yaani PhD katika chuo hicho hicho akijikita katika uhusiano wa kimataifa na kuhitimu mwaka 1975. Mwaka huo huo 1975 akiwa na miaka 30, Dr. Mahiga alirejea nchini akiwa daktari wa falsafa kitaaluma na alipangiwa kazi ya kufundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akiwa mhadhiri katika idara ya kimataifa na ushirikiano wa kikanda. Alifanya kazi hiyo hadi mwaka 1977 alipohamishiwa katika ofisi ya Rais kuwa mkurugenzi wa utafiti na mafunzo na alidumu hapo akifanya kazi pamoja na hayati Mwalimu Julius Nyerere hadi mwaka 1980. Kati ya mwaka 1980 hadi mwaka 1983, Dr. Mahiga alikuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa. Nafasi hii aliitumikia kwa weledi mkubwa katika historia ya watu waliowahi kuitumikia. Aliweza kufahamu nchi vizuri na mifumo yake kwa mtazamo wa ndani na nje. Mwaka 1989 hadi mwaka 1992 aliteuliwa kuwa mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Kimataifa akifanyia kazi Geneva, Uswisi, na mwaka 1992 hadi mwaka 1994 Balozi Mahiga aliteuliwa kuwa kiongozi mwakilishi wa shirika la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR mjini Monrovia, Liberia. Na huu ndio wakati aliponusurika kuuawa na majeshi ya Rais Charles Taylor kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kuna wakati akiwa katikati ya operation ya wakimbizi hapo Monrovia, serikali ya Tanzania ilimteua kuwa balozi na kumwongezea jukumu jingine zito. Mwaka 1994 hadi mwaka 1998, Balozi Mahiga alihudumu akiwa mratibu na mkurugenzi msaidizi wa operation ya dharura ya ukanda wa maziwa makuu akifanya kazi hii kutokea Geneva, Uswisi, na kati ya mwaka 1998 hadi mwaka 2002 aliteuliwa kuwa kiongozi mkuu mwakilishi wa shirika la wakimbizi duniani UNHCR huko mjini Delhi, India, kabla ya kuteuliwa tena kuwa mwakilishi wa shirika hilo katika nchi za Italia, Malta na Jamhuri ya San Marino wakati wa mwaka 2002 hadi 2003. Balozi Mahiga amepata pia kuwa balozi wa kudumu wa Tanzania katika kipindi cha mwaka 2003 hadi mwaka 2010 na alishiriki kikamilifu katika mipango ya kimataifa pamoja na kusimamia mazungumzo ya kuanzishwa kwa Kamisheni ya Ujenzi wa Amani mwaka 2005. Pia kushiriki kwenye masuala ya maingiliano ya serikali mbalimbali na makundi yanayofanya kazi zisizo rasmi, maendeleo, amani, usalama na ujenzi wa ushirikiano na uhakika kati ya Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika. Balozi Mahiga alirejesha heshima ya Tanzania hadi kuwa mojawapo ya nchi zinazounda Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, na nchi yetu ilipopata heshima hiyo, yeye aliteuliwa kuwa mkuu wa ujumbe wa Tanzania katika baraza hilo. Hii ilikuwa ni mwaka 2005. Mwaka 2015 mwezi Disemba, Rais Magufuli alimteua Balozi Mahiga kuwa mbunge na baadaye kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa taifa Mashariki, Afrika Mashariki, naibu wake akiwa Dr. Susan Kolimba.
Machi 3, 2019, Rais Magufuli alimhamisha wizara na kumteua kuwa Waziri wa Katiba na Sheria, nafasi aliyoitumikia hadi mauti yanamkuta. Yako mtazamaji wetu, kwetu ni sukari. Hii ni Ilikunda TV na mimi ni Diana Moshi.
Subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.